Oh baby sorry nikikosea, sunajua bado mdogo sije nkalia, eti kwa sasa na kiburi ndo anavyoongea, misi wajali nono zungu bandia. E bwana, hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Shani Bebe Star kutoka Kiribi Sochi.
Eh bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko na ndugu Janja Break M to bad, au sio bana? Kama unavyotuona guys, hapa tupo na mke wa Blaza Nyago bana, ambaye anaitwa Shani. So tunapigania ma story bana. Pia nipo na Mr. Kevin nyuma kamera pamoja na Monster bana, au sio bana? Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Misha vipi lakini?
Kama kawaida.
Sio wenyewe. Ya, ila tungependa kujua maendeleo ya kazi zako bana, maana mashabiki zako wanadai kwamba mtu wetu ambaye ni Shani siku hizi hafanyi muziki bana. Sasa tolee mazingira, sasa hivi unafanya kazi kweli ama vipi?
Kazi zipo hivi soon tu zitaachiwa.
Lakini amesema tu kwamba umewafelisha sana mashabiki zako cause hawakusikia kwenye game la muziki, yani umepoa sana. Sasa tungependa kujua kisa cha wewe kupoa au Blaza ndo amecancel kabisa kufanya kazi ya muziki.
Sio kucancel, kisa ni alikuwa mimi nilicancel kwa sababu ya mtoto.
Yeah.
Nikasema siwezi nikafanya kazi kwa sasa mpaka mtoto akue.
Ya maana very soon hapa kazi inaanza, sio?
Ndio.
Labda tungependa kujua kile ambacho umekiandaa kwa sasa hivi ni kazi gani ambayo umeandaa? Ni kazi yako wewe mwenyewe au unafanya kazi pale yani Kere Web Social ama vipi?
Mi kazi zangu zitakuwa tokea pale vile Kiribi Sochi, maana ndo lebo yangu.
Yeah. Yeah. Lakini vile vile tumeona posti ya Blaza Nyago bana, kaposti wana member wote wa Kere, lakini pale sijakuona. Sasa hiyo issue inakaaje kwamba umesema kwamba hii hapa ndio lebo yako na kati kwenye picha sijakuona kabisa pale?
Pale sipo kwa sababu nilikuwa bado mzazi, ila hivi ndo ninaingia sasa kwenye game.
Ina maana very soon hapa kazi inaanza, sio?
Ndio.
Lakini inaleta gumzo pale Facebook, pale Instagram, Twitter baada ya kuona ile post ya Blaza Nyago, maana mume wako ana brand kubwa sana. Yeye akipost anapata followers wengi sana na wamecomment sana, mbona sijamuona Shani pale ambaye ni mke wako bwana? Vipi, mshatoka kama vipi? Sasa hebu tuweke tu perfect, tuweke tu real kwamba bado tuko kwenye timu ama vipi?
Mi bado nipo kwenye timu na siwezi nikatoka kwenye timu, maana mi ni mwana sanaa na napenda sana mziki.
Yeah.
Yeah.
Lakini vile vile mashabiki zako wameposti picha pale baada ya ukimya wako, wakasema tu very soon hapa kuna mkataba ambao utaingia na wewe na Frank sio pale. Eti kwamba Frank anakutafuta ufanye kazi, sio kufanya kazi tu. Ina maana kuchukue mwanze lebo wenyewe wawili. Sijui kama issue inakaaje au taarifa unazo ama vipi?
Hizo taarifa sina na siwezi nikafanya hivyo.
Kwa nini labda?
Mi nipo kwenye lebo yangu, alafu mimi sijibebi, nabebwa na wadhamini wangu. Kwa mimi kutoka kwenye Kirui sidhani.
Lakini vile vile kama upo kwenye viongozi wako sawa. Pia vile vile Frank ana mabosi zake, au sio? Labda huenda akisema tu kwamba aongee na mabosi wako na mabosi wakisema tu kwamba eh bwana nenda pale, unaweza kaenda ama vipi?
Mimi siwezi nikaenda, maana mziki wangu ulianzia kwenye Kirui. Ndio.
Lakini labda huenda nimesema labda huenda kwamba mabosi wako ambao ni wasimamizi wa Kere akisema bwana Fresh, wewe ni mwana sanaa, kwa hamna baya, fanya kazi na Frank sio, hamna noma. Vipi wewe kama wewe ambaye ni mwanamemba wa Kere, msanii wa Kere, unaweza kaenda ama vipi?
Mimi kama mimi naweza nikapingana nalo, siwezi nikaenda.
Ina maana in short labda tu uache muziki kuliko kujiunga na Frank.
Yeah. Ndio.
Lakini tukimagine hapa, hichi hapa ni kipaji chako. So ina maana upo ready kuacha muziki kisa kujiunga na Frank.
Ndio, niko real.
Sasa Frank ana mapungufu gani labda endapo aweze kufanya kazi au kufanya lebo?
Mimi simkubali, maana kuna kitu aliwahi kumfanyia Dogo Zuu, mimi sikukipenda. Na nikamtoa kwenye mawazo yangu kabisa, yule kama ni msanii sijui. Hicho kitu sikukipendaga.
Na ningependa kujua wewe kama wewe Shani, wewe kwa upande wa Frank kwanza, kwa upande wa sanaa wa muziki. So Frank wewe unamchukuliaje kwenye masuala ya uimbaji labda?
Yupo vizuri.
Yeah.
Ndio.
Sasa najua nyinyi hapa ni wasanii afu waga mna moyo mmoja. Sasa endapo akipenda collaboration je, tofauti na usajili wa lebo yake au tu collaboration, unaweza kupenda collaboration ama vipi?
Naweza nikapenda collaboration na yeye.
Au sio?
Ndio.
Lakini vile vile nimepitia post ya blaza wetu ambaye kaka mkubwa kwenye upande hapa kwetu Nyarugusu Camp ambaye ni Nyagomeni, tena ni mume wako.
Ndio.
Ka post picha kwamba amechukua chuma, chuma chenyewe ni kitanda cha bei kali kabisa. Sijui kama hiyo picha umeiona ama vipi.
Ndio, nimeiona.
Ya vipi lakini comment zako labda sijaiona comment yako pale. Labda ilikuwaje hadi ukashinda ku support mume wako ambaye amechukua chuma kama kile?
Mbona komenti zangu kwanza ndo zilikuwa nyingi sana.
Au sio?
Ndio.
Vipi labda ile chombo iliingia kwa ndani mwako? Maana tumesikia kwamba siku hizi labda kile chombo alimpelekea bi mdogo wako bana ambaye ni Dogo Zuu. Vipi hiyo chombo unamiliki wewe yale au alimiliki Dogo Zuu?
Naimiliki mimi.
Da, I say.
Yeah.
Ina maana wewe unampiga Dogo Zuu chini kwa vyovyote vile, au sio?
Sio kwamba nampiga Dogo Zuu chini. Kila mtu na wakati wake.
Yeah.
Kwa kama mimi nimetafutiwa hiki na yeye kipindi chake kikifikia atatafutiwa.
I say. Ya, lakini vile vile inasemekana kwamba Blaza Nyagoman anaegemea sana kwenye upande wa bi mdogo wako ambaye ni Dogo Zuu. Sasa by the way, nikifika hapa ndo nyumbani nakuta huku peke yako tu, labda waga sikuti na blaza. So blaza waga kweli serious waga anaegemea kwenye upande wa bi mdogo wako ama vipi?
Hapana, hayuko hivyo. Ndio.
Na maana waga anafika maana waga anafika mara moja moja, au sio?
Sio mara moja moja anafikaga, hapa ni kwake.
Au sio?
Yeah.
Au tu waga kucheki tu mwanae nini vitu kama na hivyo, afa naibua zake.
Hapo zamani kabla hajapata huyo mtoto wake, si alikuwa anafikaga tu.
Au sio?
Ndio.
Ina maana hivyo ningependa kujua kwa tofauti na kazi ya usanii. Hivi una malengo gani labda, au waga unafurahishwa na tabia za mume wako? Sijui mara huu blaza Nyagoman kamchukua mtu mwingine, maana tumeona posti pale, kamposti Georgina, alafu tena isitoshe kapiga naye kazi bana. Alafu imekuwa gumzo kwa watu wengi tu kwamba very soon hapa blaza anaingiza mzigo mpya ambaye ni Georgina. Nafikiri hiyo kazi umeiona, au sio?
Mimi sijaiona.
Nafikiri sisi simu yangu ninayo hapa, sijui kama nikuchekishie nayo ama vipi?
Alafu mimi huyo Georgina simjui. Ndo kumsikia hivi.
Ndio usikie sasa, maana yuko public sasa hivi nimeshangaa, maana una chuma na simu kali, lakini kwamba hujafuatilia hiyo kazi ya mume wako. Na kikubwa zaidi kafanya naye kazi na imekuwa gumzo na mashabiki zake wamempokea, lakini comment zipo nyingi sana. Blaza ana maandalizi ya kumchukua awe mke wake. Sasa wewe kama mke wake unaweza kumshauri kitu gani mume wako ambacho anakifanya kwenye kazi yake pia?
Ni kizuri maana amekipenda mwenyewe. Ndio.
Lakini tukimagine nyewe wanawake unaweza kusema ni vizuri kwa, lakini mimi kinaumiza, au sio? Lakini ambacho kipo really pale Facebook bwana. Georgina ni mtu wake, afa anatoka naye kimahusiano. Avee sina hapa namchukua wewe mke wake wa sijui wa nne. Sijui unaweza kusemaje kama wewe mke wake wa pili.
Mimi siwezi nikaliongelea sana hilo maana mimi silifahamu.
Yeah.
Yeah.
Labda ningependa kujua ambacho umekiandaa mashabiki zako, maana long time ufanye kazi, so na very soon hapa kazi inaanza, sio? Labda unaweza kuambia mashabiki zako kitu gani ambacho umekiandaa kwa sasa hivi.
Yaani nawaandalia kitu kizuri tu, wakae tu vizuri. Na mimi nitakachoomba wasikose kunisupport mimi msanii wao.
Yeah, lakini vile vile amesema kwamba walikuwa na ombi kwamba wajue kazi yako itaanza lini, pia vile vile platform yako ambayo inapatikana pale Facebook, Instagram, YouTube. So labda pengine unafanya kazi yako peke yako, labda walikuwa hawajui na wanajua kupitia wewe kwa siku ya leo. Unaweza unapatikana kwa Kiribi Social au Shani kabisa, vitu kama hivyo.
Napatikana kwa Kiribi Social.
Sasa kazi yako inaanza lini? Maana siku nyingi ufanye kazi. So wape tu surprise kwamba kazi itaanza tarehe fulani ama vipi, au mchakato bado kabisa?
Hivi soon tu.
Yeah.
Yeah.
Ina maana tu kupe macho, sio?
Wanipe macho, mimi siwezi nikawaahidi. Ila itakuwa tu surprise kwa.
Hivyo na kama kawaida guys, hapa ni Beyond Vision TV. Kama unavyosikia guys, hapa tunapiga mastori guys, au sio bana? Labda tungependa kujua kazi zako, labda unaandaa kazi na nani na unashirikisha kina nani labda.
Kazi iliyokuwa mezani sasa hivi ni ya mimi na Dogo Zuu. Yeah.
Labda hiyo idea ya kufanya collab na Dogo Zuu aliyekupa ni nani? Ni Black kaka mkubwa ama vipi?
Alotoa idea ni mume wangu, alonishirikisha kwenye wimbo ni Dogo Zuu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini imesemekana kwamba wewe sio mbora sana kwa kuandaa wimbo, so hiyo issue inakaaje? Maana bro ndo waga anaandaa nyimbo zako afu nakupa unaenda kuimba ama vipi?
Hapana, yeye aliandaa tu kazi. Yeah, ila wimbo tuliandaa mimi na Dogo Zuu.
Yeah, lakini inasemekana kwamba siku hizi kwamba tumeona post ya Follow Bugatti wana amesema tu kwamba nakutafuta, nataka kazi na wewe, sijui kama utakuwa really ama vipi, au ndo mpaka ongea na kaka mkubwa au mabosi zako.
Ni mambo ya bwana wangu sasa hayo.
Yeah.
Haya.
Da, sasa unajua nyie hapo ni wanamuziki, sasa mpaka ongea na kaka mkubwa ama vipi? Najua hii hapa ni kazi. Akipenda kazi bwana Shani, nataka tufanye collaboration mambo kama hayo. Yaani mpaka tuongee na blaza zangu, au sio?
Ndio, mpaka ongee na mume wangu. Maana kwa hapa kambini anayetusimamia kwenye lebo yetu ni mume wangu.
Da, kwa nini labda? Au sio?
Ndio. Yaani mpaka onane na mume wangu ndo anafanya kazi na mimi.
Ina maana kila msanii wote ambao anataka kazi na wewe lazima ongee na blaza.
Yeah.
Da, au sio?
Ndio.
Unazingatia kweli?
Yeah.
Yes, big up sana. Basi na kwa mashabiki zetu ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Nawapenda sana. Yeah.
Eh bwana, yes, alikuwa na mimi Janja Pro yake Mtumbadi. Au sio bwana? Hapa ndo mke wa kaka mkubwa ambaye ni Nyago Man Bebero King, au sio bwana Mtumbadi? Jamaa tisha sana kwenye upande wa Bongo Nyaro bwana. Ya hii hapa ni TV yako pendwa, au sio bwana? Ni Beyond Vision TV. Fanya subscribe, like na comment and share, utafanya ukweli mwanangu, au sio? Bye.